Ya msanii Diamond Platnumz amefunguka kwamba anapendwa na wanawake wengi Bongo Randi na nje ya nchi. Tumeona msanii Diamond Platnumz alifunguka hayo maneno kwa kusema hata Tanasha Donna alimpenda mwenyewe, Hamisa Mobetto alimpenda mwenyewe, Zari the Boss alimpenda mwenyewe. Lakini kipindi cha nyuma labda kina Wema, kina Jokate Mwegelo ndo wanawake ambao aliaswa kuwatongoza, lakini baada ya kuwa superstar mademu wasichana wote walianza kumpenda yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Kama tunavyojua nyota iking'ara basi kila kitu kinang'ara, wanakufuata warembo wenyewe, yeah. Na mtu mzima Diamond Platnumz amefunguka kwa kutuweka wazi mambo mengi kwa kusema kwamba baada ya kutoka karantini ataendelea na mashuti yake na ngoma zake mpya zinakuja suni, huku msanii Official Alikiba akionyesha kwamba anachocho kutoa nyimbo mpya na mwanadada Hamisa Mobetto. Tunajua Hamisa Mobetto na Alikiba wana ngoma yao mpya ambayo inasukwa iko ndani kwa sasa, huku msanii Diamond Platnumz akiwa ametulizia kwa sababu ya hii corona. Tulisikia juzi kati kwamba tetesi zimevuma Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK saizi hivi, lakini ni uzushi. Meneja wake Sallam SK amevumisha kwa kusema kwamba wako salama, wako sawa, hamna utata wowote uliozuka, bali ni maisha ambao changamoto zinapita. Businessman is a Gladan Mendez amefunguka kwa kusema hayo, huku msanii Diamond Platnumz amemshalauti mwanadada Zari, mwanadada Tanasha Donna kwa kusema anawapenda na bado hajatoka kichwani, huku mwanadada Tanasha Donna anasema mtoto wake Nasibu Jeyala azani kule.
Vivo vivo.
Mwanadada Tanasha Donna amesema anatamani mtoto wake Nasibu Jeyala alelewe na baba na mama, lakini ikitokana ubishi umetokana kwenye familia basi atamlea mwenyewe single mother au single parents. Yeah, ukija kuangalia usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini video hii, pia na kutana notification ili mtu kwanza kabisa kupata zile kadi zote zinazokiki ni ndani ya Masesyo.